Wakazi gatuzi la Isiolo wamehimizwa kutoa nafasi kwa viongozi waliochaguliwa kuwatumikia bila ya kuwaandama kwa manufaa yao binafsi.
Kwa majina naitwa Omar Godana, ama kwa jina nyingine maarufu ajulikana katika kaunti ya Isiolo, naitwa Mzee Omar Gabra. Najua Isiolo tuko na viongozi tumewachagua. Hawa viongozi ni wachapakazi, hawa viongozi hawacheki na watu kwa sababu ya maneno ndogo ndogo, huwa wanafanya maendeleo yao usiku na mchana. Lakini ajabu ni kwamba wakati viongozi wanamaliza mikutano, wakati viongozi wanaondoka na wageni wao, tunawasindikisha kwa tabia mbaya. Badala ya kuwapatia fursa, wamekuja na wageni, waende na wageni wao kwa heshima. Pikipiki 100 inawakimbiza, magari 100 inawakimbisha, to extent wanashindwa kupiga break mahali. Alafu wale wageni wako ndani ya gari, je, watakuwa na imagination aina gani? Watasema watu wa Isiolo wanakaaje? Kwa nini wanafukuza viongozi wakati wanakuja kulaunch vitu fulani na dona na kadhalika? Hii tabia ndio tunataka ibadilike, tuwe wangwana kama watu wengine, kama kaunti zingine. Yangu tu ni kuwashauri viongozi wakikuja kwa mikutano, viongozi wakimaliza mikutano, wasikimbishwe na pikipiki 100, wasikimbishwe na magari. Hiyo inaonekana hawa viongozi wetu ni kama sisi tunawafukuza, ni kama sisi tunawazuilia wasiingie Isiolo County. Wetu wakija, tuwape fursa waende. Tukitaka kuwaona tutawaona kwa maofisi zao. Wasipokuja kwa ofisi tuta demand, it is a public demand, tunawaambia rudi, tunataka kuwaona kwa jambo ya maendeleo 1, 2, 3.
Kwa majina anaitwa Ibrahim Wako. Mimi ni mwanaharakati na ni mkazi wa Isiolo. Yangu nadhani Mzee Omar ameongea kila kitu, lakini ningependa kuongezea machache. Kwanza, viongozi ni watu ambao wanafaa kuheshimika, na vile tunaendelea kaunti yetu, vijana wana misbehave. Na nikisema vijana, wakati kiongozi anakuja kulaunch maendeleo, amekuja huko, amekuja na dona, ametafuta pesa, labda kuna miradi anakuja kufanya katika kaunti yetu. Tunafaa kuwa na ile kitu inaitwa political sanity, kuhakikisha kwamba ule viongozi amekuletea miradi, na ile miradi amekuletea si miradi ya kukimbiza yule kiongozi. Kiongozi ako na schedule yake, kuna siku ambayo atakuwa kwa ofisi, muongoje. Lakini vile Mzee Omar amesema, namuunga mkono, na tunataka watu wa Isiolo wakuwa na nidhamu. Kwa watu wa Isiolo tuwe na nidhamu, tupatie viongozi nafasi waweze kufanyia watu wa Isiolo kazi, iwe ni senator, iwe ni governor, iwe ni women rep, iwe ni MP. Na
Aidha, wawili hao wametoa changamoto hili kwa maafisa wakuu
ile scheduled, lazima chief officer wakuwe na siku yao kuona wananchi na pia waweze kuserve public wale ambao wanafanya kwa serikali. Kwa hivyo naomba pia ma chief officer, tunasema wanafanya kazi mzuri, lakini wakuwe na nafasi ya kuweza kuonana na wananchi ndio waweze kupata ile service delivery. Hiyo tu ndio ningependa kuomba. Na kwa upande wa viongozi pia waweze kutenga wakati, waweze kukuja kukutana na wananchi,
Si chief officer ambaye ina operate hapa ni chache sana, na ni vizuri na wao pia wainue area waamuke. Hii sio serikali ya kulala, hii ni serikali ya kuchapa kazi. Serikali ya Kayole ni serikali ya kuchapa kazi, na yule mtu atalala kwa class, haya atabeba msalaba yake, kwa sababu reshuffle inakuja wakati wowote. Na kama we ulilala kwa class, haupatikani kwa ofisi, na ako na chief officer watu 31, je, mtatuhudumia lini? Hii ndio swali, na tunataka hiyo serikali wafanye kazi yao. Wafanyikazi ya serikali wafanye kazi yao. Serikali ya Kayole inafaa kusaidiwa na machief officers 31 wale aliwachagua. They all must be active and creative to serve this community of Great Isiolo.
na kutoa wasia huu kwa vijana kote jimboni.
kuwapatia wasia kwa vijana wale ambao wako katika mitandao na social media. Siku hizi dunia imechange, technology imeenda katika social media. Tunaomba vijana wakuwe na nidhamu katika social media. Uko na haki ya kucriticize kiongozi, lakini una haki ya kwenda kikiuka kwenda ile personal, kuingilia kiongozi fulani. Kwa hivyo social media pia ni njia mzuri, lakini itumike in a very positive way na kuweza kuuliza viongozi wawajibike in accountable way. Lakini
Ni lazima turudi katika ile kipindi ya Leland Mambo Botela. Je, kuwafukuza, kuwatimua viongozi tuliowachagua kutoka tauni yetu ya Isiolo wakati wanatuletea miradi ni ungwana? Na kama si ungwana, what is next? Tubadilike wana Isiolo. Asante.
Wanaharakati hao hata hivyo wamelalamikia ongezeko la visa vya uhalifu mjini Isiolo na viunga vyake.
Isiolo tuko na changamoto ya mambo ya wizi ndogo ndogo ambao inaendelea kwa kaunti yetu. Tunaomba security agencies. Siku hizi kumekuwa shida katika tauni yetu. Watu wanapigwa, wananyang'anywa simu, wanaibiwa manyumba. So tunaomba watu wa security waweze kuweka kamba kuhakikisha wamefanya patrol na wameweza kukabiliana na hao waizi. Kwa sababu pia mi ni victim, niliweza kuibiwa nyumba na ni wengi ambao pia wako silent, hawawezi kutoa voice yao. Ya mwisho nikimalizia,
Ukitaka kuendelea inakuwaga na vituko na sarakati yake. Ningependa kuuliza washikadau wa usalama kutoka county commissioner mpaka county commander wainue area wahamke. Hii town ya Isiolo siku hizi usiku ndani ya hiyo town watu hawapumui. Kumekuwa na waizi wale ambayo wananyang'anya watu in a daylight. Simu unanyang'anywa, huwezi pita karibu na Bumen, huwezi pita karibu na Githe Hotel, huwezi pita karibu na hiyo hoteli ingine sijui inaitwa nini. Within the town usiku imechafuka vibaya.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.